Ungalitana ni hoya.
Toba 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 toba, alabye alabye. Astaghfirullah astaghfirullah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ah, sharara. Ah, ah. Ah, baba. Baba, huu mshono wenyewe umegusa mahala pake.
Huo unaitwa mniga mdogo mdogo. Lakini kama una kumbukumbu, mwanzo nilikupa onyo, lakini hukutaka kunisikia. Sasa leo nakupa onyo mara ya mwisho. Endapo nitakukuta tena ukijaribu kufanya hichi ambacho ulikuwa unataka kukifanya, basi uhai wako utakuwa mikononi mwangu.
Ah, yaani mwanangu kunipiga tu kwa kunivizia tu mara moja unajiona mwamba, unajiona ninja, au sio? Sasa nikuahidi kitu kimoja. Siku ukiingia katika anga zangu, asharara nitakufinya. Kenge wa blue wewe.
Unapaswa kuhama pale, na hii ni kwa ajili ya usalama wako pamoja na Kakoso. Huna haja ya kuwaza hicho ambacho unakiwaza, maana unatakiwa kukumbuka kuwa pindi unapomshinda adui yako ndio unampa nafasi ya kuwaza mbinu mpya. Kwa hivyo huwezi ukajua anakuja na mbinu gani, na ndio maana namaanisha uhame pale.
Unadhani mimi kuhama pale ndio itakuwa suluhisho la haya? Au ninapaswa kukabiliana nalo?
Ungalitana ni oya. Sina maana kwamba uhame pale kwa ajili ya kukimbia, la hasha, ila ni kwa ajili ya maandalizi mazuri ya kumaliza tatizo la Kakoso.
Nimekuwa nikijaribu sana kumficha kweli Kakoso na kumwambia kuwa yeye ni kivuli. Na je, kipi kifanyike kwa sasa?
Niwe hediti hapo wambola niwe nkunda tobwa ndamwana wapo lapo hao. Hanu. Acha kwa sasa iwe hivyo, maana pale alipo hana kumbukumbu yoyote ile, na hii ni kwa sababu tu pindi alipoenda kufukua ule msalaba kule kaburini.
Kuna lolote umeliandaa kwa ajili yake? Au ninapaswa kukabiliana nalo mwenyewe?
Naitwa King, mwana wa Mazinde. Hilo ndio jukumu langu. Muda ni shahidi wa hili. Hanungai tino unaditi yamboa. Wambola nani hanu ngatu ngomboya. Wambola nani nkunda tobo nda mwana wapola di hapo. Disi wange na nani hangu wapata. Udindi.
Zungusha round about, nipe mzuka. Ji, akili yangu bwana, sometime ya yusho. Tuachane nayo. Waswahili wanasema ukimwona mtu mzima analia na kutoa chozi ujue kuna jambo. Kwa uelewa wako labda nikuulize, ukimwona mtu mzima anakimbia, hii kitaalamu tunahitaji Bwasengo?
Sasa hiyo kitaalamu labda tukamuulize Mwalimu Kashasha. Labda ulikuwa unamaanisha nini? Changamka, maana mimi mwili wangu hapa wa moto.
Mbayo mbaya hiyo. Lazima uwe na moto, sio kwa kipigo kile umekutana na King mwenyewe. Ila mimi napenda kumwita Kono la Buza aka Kushkatiba Kata Mandiba. Oya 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 oya.
Ah. Unaleta dharau kwa Simba la Masimba Sengo, mzee wa Meshenyento. Au nijui vizuri eh? Nahisi sio mgeni kwenye jiji, mimi ndio dawa. Sichukui umuhimu wa daktari, ila natoa majibu sahihi. Na siku hizi mademu wananiita Bolko, mzee wa kuwalambisha.
Awapi? Labda useme zile la kusulubishwa. Mbona umeshinda kumshenyenta King alokupa uji wa baridi, aliyakuwa tumbo lako linahitaji uji wa moto? Bwasengo kimekulamba. Hey, nuna nuna.
Simba, Simba la Masimba Sengo.
Ulisema nuna? Kenge.
Ah, zom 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 zom. Ah, zom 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 zom. Ah, zom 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 zom.
Kiuno changu mguu wote una ganzi.
Na sio kiuno tu, takuvunja hadi kolomelo, mbuzi maji we. Unaleta dharau kwa Simba la Masimba Sengo. Vipi? Unausikiliziaje huo mshanyento?
We baba, una roho mbaya, una roho mbaya. Unadhani nitajisikiaje? Kama ulivyojisikia wewe tu ulivyokutana na King kakupa mshenyento wa maana.
Ah, zom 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 zom. Ah, zom zom.
Ah. Kumbe hajakutosha dozi eh? Unaleta dharau eh? Kicheko mbona umepigwa aujui kulamba lolo. Siku hizi wananiita Mr. Bolcon. Kicheko mbona umepigwa aujui kulamba lolo.
Baba si vipi?
Kicheko mbona umepigwa aujui kulamba lolo. Kicheko mbona umepigwa aujui kulamba lolo. Acha umbea, utakufa vibaya wewe. Kenge wewe. Sasa baada ya kukupa utamu, acha nikupe na mshenyento nikumalize kabisa. Si unaleta dharau kwa Simba eh? Acha umbea.
Nini? Anasimame. King msidale mzee baba mwenyewe. Bora ulivyokuja umeokoa jahazi. Kushikatiba kata mandiba. Oya oya oya, umekata mandiba. I love you nyanga nyanga, nitakupa dada.
Vipi, mbona niogopa? Kuna tatizo?
Wewe ni nani?
Naitwa Kakoso, ila sura yako sio ngeni. Tumewahi kuonana sehemu? Samani, Unaweza kunipa maelezo juu ya yule ulikuwa unamwangalia?
Kivipi yani?
Oh. Yule ulikuwa ukimwangalia ni nani? Na kwa nini anafanana na mimi?
Ilo swali nikuulize wewe. Yule ni nani? Na wewe ni nani?
Hilo nilisikia, ila kwa kumuona hivi bado. Japo nahisi kuna vitu haviko sawa.
Vipi hivyo? Na ni nani wa kwanza kuambia kama Kakoso ameonekana?
Ni Salome, yeye ndo alidai kumuona. Na hata nilivyoenda kwa Wifi Mwasi alithibitisha kumuona.
Ni kweli Kakoso yupo. Na tena sio mmoja. Wapo hawa.
Wawili? Unamaanisha nini?
Nilimwona Kakoso. Wakati naendelea kumshangaa na sijui lipi la kufanya, ghafla ametokea Kakoso mwingine.
Bado sijakuelewa.
Ni kweli, hata ingekuwa ni mimi ningekuwa mgumu hivyo hivyo kuelewa.
Bila shaka licha ya wewe kuwa karibu yangu, japokuwa sikufahamu, nitakuwa nina ndugu, sio? Mara nyingi umekuwa ukinikataza kukuuliza maswali kwa kisingizio chataka kunisaidia. Sidhani kama maswali yangu yana uwezo kukuzuia wewe kunipa msaada. Japo msaada unaotaka kunipa sijajua chanzo chake ni nini.
Licha ya mimi kukutaka utulie ndani, tena kwa utulivu, ulishawahi kufanya hivyo hata mara moja?
Ungekuwa ungeweza kufanya hivyo?
Swali huwa halijibiwi kwa hoja wala swali. Nimekujibu hivyo kwa sababu umetaka kujua ni msaada gani inahitajika kukupa.
Sawa. Ni msaada upi ambao unahitaji kunipa kwa sasa?
Kurudisha kivuli chako kilichochukuliwa wewe ukiwa mjini, kisha kuletwa hapa na kuonekana maiti.
Mbona sikuelewi? Mwanzo ulidai kwamba mimi nimeshakufa. Sasa hivi unadai kwamba nimechukuliwa kivuli. Sasa kilichokufa ni kivuli changu au ni mimi mwenyewe?
Tuliyojadili ni sawa, ila hapa njia ni moja tu.
Vipi hiyo?
Hapa tutafute mganga na kumuelekeza kinachoendelea. Yeye ndo anaweza kujua kuna kitu gani kipo nyuma ya Kakoso na wahusika ni wakina nani.
Hilo ni sawa. Na vipi kama tukijua ukweli na likatatuliwa hili jambo? Tuko tayari kuishi na mtu ambaye tuliomzika miaka 7 iliyopita nyuma na kuamini kama huyu tuliye naye yuko hai?
Sasa kama umefikia hatua ya kujiuliza hili swali, unataka kumaanisha tuachane nalo, si ndio? Tuliache kama lilivyo au unataka kumaanisha nini?
Hapana, sina maana hiyo.
Kumbe
Hapa busara za mjomba zinahitajika sana kuliko sisi. Sisi tunahitaji majibu ya moja kwa moja. Ila mimi ninavyoona, niacheni mimi. Nitakaa chini na mjomba, tutajua wapi pa kuanzia.
sawa, ila mi wazo langu bado liko pale pale. Hapa mganga anahitajika na si vingine.
Samani, naitwa Kicheko, ila wengi wanapenda kuniita mzee wa free delivery, yani umbea bila malipo. Nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe dada Black Black. Najua unaishi na Kakoso, ila kwa kuwa huwa siongeagi ovyo taarifa za watu aku wala sijamwambia mtu yoyote, ila kuna jambo baya sana linaweza kukukuta muda wowote.
Ni nani amekuambia kwamba anaishi na Kakoso hapa? Na ni jambo gani baya ambalo linaweza kunikuta?
Kwanza suala la kujua unaishi na Kakoso kwangu ni jambo dogo sana. Yani kama nilivyokuambia, naitwa Kicheko, mzee wa free delivery. Kujua habari za mtu kwangu ni sekunde tu, chap, kama nakunywa juisi.
Nataka kujua ni jambo gani hilo baya ambalo linaweza kunikuta.
Sodakta. Kuna kijana mmoja hivi anajiita Zela Meshenyento, anataka kumleta mzee Kamchape ili wakuchape uchawi dada ya watu, maskini mwenyewe mzuri.
Asante kwa taarifa.
Huyu dada gaidi hata kucheka hataki. Mimi nafanya kazi ngumu, namtafutia umbea, namletea, hii kanikazia, yani kama mandonga. Kanikwaza, nimeumia. Ila fresh, ndio maana mashavu yake kama napuliza moto.
Vipi kijana, kuna taarifa gani?
Hakuna taarifa zaidi ya kazi yako kuifanya na kuikamilisha.
Ripoti ikoje?
Ripoti ndo kama hii unavyoiona. Tumekuta hiki kipande cha huu mgomba tena kikiwa kibichi kabisa kama unavyokiona. Utazani kimefukiwa juzi tu kuamkia jana.
Umekikuta kwenye sanduku au kilikuwa nje?
Hapakuwa na sanduku lolote zaidi ya hiki kipande cha huu mgomba na kitambaa chekundu ambacho ndo kilikuwa kimefungwa upande wa juu wa huu mgomba.
Sawa. Na hicho kitambaa kipo wapi?
Kimebaki makaburini. Na hata mimi kuja na huu mgomba, Mzee Libwimbwi, ni ujasiri wangu tu. Ila wenzangu wote baada ya kuuona huu mgomba walikimbia.
Basi sawa, na kuomba uende makaburini ukachukue hicho kipande. Njoo nacho. Ila hiyo kazi itakuwa na malipo yake.
Kakoso hakufa, ila kuna njama zilipangwa na watu wako wa karibu kuonesha kuwa alikufa, lakini yupo bado anaishi.
Watu wangu wa karibu ni wakina nani hao? Tafadhali naomba uniambie ni wakina nani wamefanya hivyo na kwa lengo gani?
Mwasi, uchawi una elimu pana sana, na wewe bado ubongo wako haujakomaa katika mambo haya, ila unachotakiwa kujua kwamba ukutaka kumjua adui yako wala haitokusaidia lolote kwa sasa. Zaidi utajikumbusha machungu na kushikwa na hasira na kushindwa kujua namna gani ya kulitatua hili.
Nini hatima ya Kakoso? Ataendelea kuishi maisha hayo hadi lini ikiwa hakumbuki chochote kile kinachoendelea?
Kakoso yeye anakumbuka kila kitu, ila yule ulomuona amekuja hapa kwako siku zile na akashindwa kukumbatia hakuwa Kakoso, bali ni kivuli chake tu.
Lakini mbona Kakoso niliyomuona kule alikuwa kama zezeta, na Kakoso aliyokuja hapa alikuwa kabisa ni mume wangu.
Lakini cha ajabu nilipomkumbatia kama hakumbuki chochote. Lakini ninachokumbuka siku ya kwanza alipokuja hapa nyumbani aliniita hadi jina.
Mwasi, Mwasi, narudia tena kusema ubongo wako bado ni mchanga katika hili, lakini sidhani kama kuna njia naweza nikakutumia na wewe ukalielewa hili, ila kuna namna unaitumia kivuli chake kuonyesha kuwa ni Kakoso halisi, ila haipo hivyo.
Sawa. Unaweza kunisaidia kitu? Nahitaji kumpata mume wangu.
Kush katiba, kata mandiba. Ungalitana ni oya oya oya. Kush katiba, kata mandiba. Inunganani hadi tiamboa ambwela nenkunda tobwa titapoa ambwela nani hang'ata unadinda bwea mwamwala nani hakwenda titapoa wambwela kuda inate wanamu embwao kakosolipo awani nedisi indamo nani hakwenda ititiwa endambwa linani wate dadi afri devil valiwangala nani yampwe akatapwa unadinda mbwela wambwela katabwa kecheko mbwa pwala mwenamwa endombwa linde kwala nyabuekela undani yeza embwea wakanda ukadi ya bwao ndambwe
Asharara. Ah. Anataka kunizoea huyo eh? Kuja nikamlambishe dawa ya uchungu.
Naitwa Simba, Simba la Masimba Sengo, mzee wa mishenyento. Siku hizi aga wananiita Balcon, mzee wa kuwalambisha.
Sawa. Sasa naona umewadia uwanjani, binti Ashura, Ashura binti Juma, mzee wa taarabu. Sasa ukumbi wa leo ulioingia ni wadogo pattern. Amini, ibilisi akikupanda basi mimi nitakushusha. Naitwa King, ukiniita mkono wa buza bado hujakosea pia.
King, wewe ni king wa mapunye, hauwezi kunitisha Simba. Utakuwa king huko kwa mapunye wenzio. Asharara, eti king, king wa mapunye. Huwezi kunitisha mimi king wa mapunye. Uking wako huko kwa mapunye wenzio. Nisikilize Mwajuma Komwe, haya yote mimi hayanihusu, ila nakuonya, kaa mbali na huo msalaba.
Ni sawa basi. Uko mara ya kwanza nilikuacha nikakupa onyo, ila leo sintokupa onyo tena, bali nitakufunza jinsi ya kuheshimu watu.
Kush Katiba.
Simba, Simba la masimba sengo. Ah, zom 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 zom. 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 Ah, zom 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 zom.